Karibu sana katika sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri mpya kabisa iitwayo Mwanafunzi Mchawi. Sehemu ya kwanza tuliishia pale ambapo Mwalimu John alikuwa amekasirika sana kwa kitendo chake cha kuzalilishwa pale shuleni na alimwaga mkewe kwamba anaenda Malawi. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi karibu sana katika sehemu hii. Doreen alijilegeza sana kwa Eddie ili aweze kumteka kimawazo, lakini pia kiakili sawasawa. Alilimbua macho kama aliyekula kungu kwa kimtazama Eddie. Hakika kwa urembo aliokuwa nao Doreen, jumlisha na vituko alivyokuwa anafanya, alizidi kuziteka hisia za Eddie haswa. Alizidi kuziteka hisia za Eddie. Mtoto wa kiume alijikuta anaishiwa pozi kabisa. Uvumilivu kamshinda, akajikuta na kohoa kidogo ili aweze kusafisha koo na kuweza kusema la moyoni. Eddie, Doreen aliita kwa sauti ya mvuto sana. Naam Doreen. Niambie basi. Da, Doreen, kama nilivyosema awali kwamba wewe ni mzuri sana. Kwa hivyo basi nataka uwe mpenzi wangu. Please, naomba nielewe Doreen. Eddie alizungumza kwa sauti ya chini ili majirani wasiweze kusikia pale darasani. Alizungumza kwa sauti ya chini. Eddie, wewe ni shemeji yangu. Siwezi kabisa kumsaliti rafiki yangu Doris. Siwezi Eddie. Siwezi Eddie. Doreen alijifanya kukataa, ingawa moyoni mwake alifurahia sana ushindi wa kumpata Eddie, ili hali warembo wote shuleni pale walikosa nafasi ile isipokuwa Doris. Please Doreen, please. Naomba nikubalie. Nakupenda sana Doreen. Nakupenda. Na Doris je? Habari za Doris achana nazo bwana. Mimi nishaachana naye. Nakupenda wewe Doreen. Mimi sitaki Eddie. Sitaki. Sauti aliyotoa Doreen ilionyesha kabisa alikuwa anataka, ila alivunga tu. Alikuwa anataka, lakini alikuwa anajidai kwamba hataki, kumbe alikuwa anataka. Nikubalie Dori. Nakupenda sana Doreen. Usinitese mama. Eddie alizungumza huku machozi yakimlengalenga kwa sababu hakutaka kabisa kabisa kumkosa Doreen. Ama kweli dawa za Doreen alizotafuna kabla ya kumfuata Eddie zilikuwa zinafanya kazi vizuri sana. Zilikuwa zinafanya kazi vizuri na aliweza kumdhibiti Eddie kisawasawa. Okay, sawa. Nakubali kuwa na wewe. Oh my God. Kweli Doreen? Kweli unanipenda? Asante sana Doreen. Eddie aliacha tabasamu mwanana na alitamani kabisa kumkumbatia, lakini aliogopa kufanya vile kwa sababu alikuwa darasani. Alitamani sana kumkumbatia Doreen, lakini aliogopa kwa sababu wote walikuwa darasani kipindi kile. Nakupenda sana Eddie, lakini kuna sharti moja muhimu inabidi ufuate ili uwe na mimi. Sharti gani tena Doreen? Eddie alishtuka baada ya kusikia masharti. Uko tayari? Ndiyo Doreen, niko tayari kwa sababu nakupenda. Kwa sababu nakupenda nitafanya. Safi. Nafurahi sana. Niambie basi mpenzi, sharti gani? Alizungumza Eddie huku akiwa na tabasamu. Usijali, nitakwambia baadaye, alizungumza Doreen huku akiinuka kitini na kuondoka zake. Eddie alikuwa na furaha sana na hakuweza kabisa hata kusoma. Muda wote alikuwa anamfikiria tu Doreen. Eddie hakuwa anasoma tena, muda wote alikuwa anamfikiria mwanadada Doreen. Ilikuwa ni majira ya saa 8:30 za mchana.
ambapo kengele iligongwa katikati ya shule ya sekondari Mabango na iliwataarifu wanafunzi wote kuwa muda wa vipindi umekwisha na ulikuwa ni muda wa kupata chakula cha mchana. Lakini haikuwa vile. Haikuwa vile, kwa sababu wanafunzi walitakiwa waende mstarini, ambapo habari za kusikitisha sana zilipenya mioyoni mwa wanafunzi wote wa shule ile. Mkuu wa shule Mama Diana Mbishi ameaga dunia leo asubuhi kwa kifo cha ghafla kilichompata ofisini kwake. Lakini pia walimu wawili wana hali mbaya sana na wamefikishwa hospitalini kwa matibabu. Ilikuwa ni sauti ya masikitiko sana kutoka kwa Mwalimu Galus aliyeonyesha simanzi nzito sana aliyokuwa nayo. Mwalimu yule alishusha pumzi ndefu sana na kisha kuendelea kuzungumza. Maombi yenu ni muhimu sana kwa walimu wenu ambao wako hospitali. Na Mwalimu Garus alishindwa kabisa kuendelea kuzungumza. Alishindwa kwa sababu machozi yalianza kumchuruzika kwa kasi. Kwa hivyo akaamua kuondoka kabisa eneo lile. Wanafunzi wote waliondoka, lakini mwishoni alibaki Eddie aliyekuwa anatembea taratibu huku picha msichana katili aliyejifanya mwema Doreen ikizidi kumjia akilini mwake na kumfanya isahau kabisa njaa aliyokuwa nayo. Njia nzima alikuwa akizungumza peke yake kama mwehu mpaka alipofika bwenini. Alikuwa anazungumza kama mwehu. Alikuwa anamuwaza Doreen muda wote Eddie. Doreen ni msichana mzuri sana kwa kweli, na siamini kabisa kama amekuwa wangu leo. Siamini kwa kweli, aliwaza Eddie huku akiachia tabasamu na kisha akabadilisha nguo na akajitupa kitandani. Eddie alionekana kutokuguswa kabisa kabisa na msiba ule wa mwalimu mkuu. Hakuguswa kwa sababu alichanganyikiwa sana na Doreen. Doreen alimchanganya Eddie. Hakumkumbuka kabisa Doris ambaye kila mara alikuwa anamwahidi kwamba hatomsaliti kwa namna yoyote ile. Hakumkumbuka tena. Doris alikuwa amekaa kitandani kwake huku machozi yakimtiririka mashavuni mwake. Weupe wa ngozi ya uso wake ulibadilika na kuwa mwekundu kutokana na kulia kwa muda mrefu sana. Doris alikuwa analia kwa muda mrefu sana maskini, na kuamini kabisa kama Eddie angemtenda kiasi kile, na kuamini kwa sababu siku zote aliamini Eddie ndiye mtu pekee wa kumwamini. Aliamini kama Eddie ndiyo furaha pekee ya moyo wake. Sasa iwaje leo amtupe kama takataka ya msafiri ndani ya basi? Iweje amuone takataka? Alimuona Eddie kama mnyama katili sana asiyekuwa na moyo wa utu. Alimuona Eddie kama mtu asiyekuwa na utu. Alikuwa analia sana maskini Doris. Marafiki zake Doris walizidi kumbembeleza tulie bila mafanikio yote. Hawakuweza. Walikuwa wanambembeleza sana, lakini Doris hakuweza kabisa kutulia. Kwa alichonifanyia Doreen, siwezi kumwacha kirahisi tu. Siwezi. Lazima nimfanyie kitu, aliapa Doris. Ni lazima atajuta mpaka kifo chake. Hatokaa nisahau kwa nitakachomfanyia. Lazima aelewe kwamba mimi ndiye Doris mtoto wa Kinyaturu na sinyang'anywi tonge mdomoni kwa rais. Alizidi kujiapiza Doris. Lakini baada ya muda mfupi Doris aliinuka kitandani na kujifuta machozi na kisha akapiga hatua za haraka haraka kuelekea nje. Mke wa Mwalimu John alimjia juu mumewe akitaka kujua suruali ile ameitoa wapi. Alimjia juu kwa sababu suruali aliyokuwa amevaa asubuhi ni tofauti na ile aliyokuwa amerudi nayo jioni. Alimjia juu sana mmewe. Lakini Mwalimu John hakutaka kabisa kuweka wazi kile kilichomkumba shuleni. Hakutaka. Alitaka iwe siri yake mpaka atakapofanikiwa kwenda Malawi kumtafuta mganga wa kumroga alimfanyia uchuruli. John, umefumaniwa huko sio?
Alifoka mke wa John. Usipaniki mke wangu, tulia, sijafumaniwa mimi, alijitetea Mwalimu John bila mafanikio. Na wakati ule tayari mkewe alishaanza kumtandika makofi mumewe, na alipoona haitoshi akanyanyua upawa na kumtandika nao Mwalimu John kichwani. Lakini ghafla John alinyong'onyea na kutulia kimya. Alitulia kimya katika kiti bila hata kutikisika. John, John mume wangu, John, aliita mke wa Mwalimu John bila mafanikio. John hakuweza kabisa kabisa kuitika. Hakuweza. Mume wangu, mume wangu, John wangu, alizidi kuita, lakini John alikuwa kimya. Mkewe alichanganyikiwa sana sana muda ule. Alichanganyikiwa. Mwalimu John alikuwa kimya pale kitini akiwa hana fahamu yoyote, na mkewe kazidi kuchanganyikiwa sana kwa sababu alihisi tayari mumewe alikuwa ameaga dunia. Mkewe alianza kuchanganyikiwa. Jamani, mume wangu amka. Amka mume wangu, bado nakupenda. Nisamehe sana mimi John wangu. Nisamehe mume wangu, alizidi kulia mke wa Mwalimu John kwa huzuni na majuto makali sana. Alijiona ni mjinga sana kwa kujichukulia maamuzi mkononi bila hata kumdadisi vizuri. Simanzi ilimtanda mwanamke yule bila kujua cha kufanya. Machozi yalichuruzika kama mito miwili usoni mwake, kwa sababu ndiyo kwanza ndoa yao ilikuwa changa kabisa tangu waoane. Ilikuwa ni miezi 5 tu imepita. Ilikuwa ni miezi 5 tu imepita. Sasa iweje John aage dunia mapema kiasi kile? Iweje? Mkewe alifikiria upweke ambao angekabiliana nao siku za usoni. Huzuni ikamjia. Mwalimu John akiwa bado ameifumba macho yake, akahisi kabisa yumo kwenye usingizi mzito sana, lakini alikuwa anasikia vyema kilio cha mke wake. Alikuwa anasikia vizuri tu mke wake alivyokuwa analia. Na alitamani amke ili amtulize mkewe, lakini mwili ulikuwa kama umegandishwa na sumaku. Hakuweza kabisa hata kutikisika. Hakuweza. Na ghafla akahisi upepo mkali sana ndani ya nyumba yake, na alipotazama ukutani akakutana na sura ya kutisha mno. Alikutana na sura ya kutisha huku ikiwa inafuka moshi mdomoni. Ilikuwa na macho mekundu kama damu. Kichwani alichomoza mapembe mawili marefu. John aliogopa sana kwa kweli. Aliogopa kwa sababu tangu azaliwe hakuwahi kabisa kukutana na kiumbe wa ajabu na wa kutisha namna ile. Alitamani azunduke usingizini, lakini haikuwezekana. Alitamani apige kelele kuomba msaada, lakini haikuwezekana. Alitamani pia kumwambia mke wake nini amekiona, lakini haikuweza kabisa kuwezekana. Kwa hivyo alibaki tu anatetemeka. Ghafla kiumbe yule akabadilika na kuwa sura ya msichana mrembo sana. Kile kiumbe kilibadilika ghafla na kuwa sura ya msichana. Mwalimu John akabaki kinywa wazi akistaajabu ya Musa. Alikuwa anashangaa tu, na alipotazama vizuri aligundua kwamba alikuwa ni Dorini. Alikuwa ni mwanafunzi wake Dorini. Akashtuka sana kwa kweli. Dorini alimtazama Mwalimu John kwa dharau sana, na kisha kaachia kicheko kikali sana. Mimi ni Dorini bwana. Daima usinichezee, maana sichezewi kirahisi. Unataka kuniendea Malawi wewe? Umechelewa sana John, na nguvu kuliko unavyofikiria. Dorin akamsogelea John, akatoa kucha zake ndefu nyembamba kama msumari na kisha akamgusa mdomo John. Alimgusa Mwalimu John. Umeniita, nimekuja. Sasa utaipata fresh.
Alizungumza Doreen na kisha akatoweka. Mwalimu John alihema kwa nguvu sana huku uoga akiwa umemtawala kupita kiasi, kwa sababu maneno ya Doreen yalimtisha sana Mwalimu John. Mke wa Mwalimu John alizidi kulia kwa uchungu baada ya kuona mumewe haamki kwa muda mrefu. Alizidi tu kulia. Kelele za kilio chake zikawafikia majirani ambao walikuja kwa wingi sana kushuhudia kilichokuwa kimetokea. Majirani walikuja pale kwenye nyumba ya Mwalimu John kushuhudia nini kilichokuwa kinaendelea, maana mke wake alikuwa analia kwa sauti kubwa sana. Kuna nini jirani? Kuna nini? Aliuliza mzee mmoja aliyejulikana kama Makorokocho. Yaani hata sielewi. Sielewi mume wangu kapatwa na nini jamani. Sielewi mimi. Mke wa John alianza kuzungumza kwa kubabaika. Kwani imekuwaje? Imekuwaje jamani? Msogelee umwangalie mume wangu. Maana mimi sielewi kabisa. Namuita haitiki. Mzee yule aliguna. Mzee Makorokocho aliguna huku akimsogelea Mwalimu John. Akamtikisa John, akamwita, lakini John hakuitika. Ingawa John alikuwa anasikiliza kila kitu, alikuwa anasikia kile kitu ambacho kilikuwa kinaendelea, lakini hakuweza kabisa hata kutikisa kidole chake. Mama, pole sana, huyu tayari ameshatangulia mbele zake. Ati nini? Ndio hivyo mama, cha msingi tu apigie simu ndugu zake, taratibu za mazishi ziweze kufanyika. Hapana jamani, hapana, mume wangu hajafaa. Iweje John afe mbele yangu jamani? Ah, Mungu wewe, Mungu wewe, Mungu. Mke wa Mwalimu John alilia kwa uchungu sana, alilia kwa uchungu. Ndugu wa Mwalimu John wakapigiwa simu kupewa taarifa za msiba na taratibu za mazishi zikaanza kufanyika. Doris alipotoka bwenini kwao akaongoza moja kwa moja mpaka bweni la mapambano ambalo ndilo alilokuwa akiishi Edi. Alikuwa anatembea kama mwendawazimu mpaka alipotia timu katika bweni lile, bila kujali kwamba lile bweni lilikuwa ni bweni la wavulana peke yake. Doris aliongoza mpaka katika kitanda cha Edi ambapo alimkuta Edi akiwa na wenzake watatu, na pia alikuwa akiwasimulia juu ya mahusiano yake yeye na Doreen. Alimkuta akiwa na marafiki zake watatu, alikuwa akiwasimulia juu ya mahusiano yake mapya na Doreen. Habari zenu, alisalimia Doris akiwa amevimba kama kiboko aliyekuwa amekasirishwa. Edi hakujibu. Hakujibu salamu ile Edi, lakini rafiki zake walijibu. Umefuata nini hapa wewe mpuuzi? Nimekufuata wewe Edi. Nataka nijue kama unanipenda mimi au Doreen. Hivi wewe mwanamke na wazimu au? Nikupende wewe kama nani? Doreen ndiyo mpenzi wangu, nampenda sana, sio wewe. Kweli Edi? Kweli? Ndio. Tena niondokee hapa, unanitia kinyatu. Edi alimsukuma Doris kwa nguvu. Doris akaanguka chini na kujigongesha kichwa kwenye kitanda. Edi, usifanye hivyo bwana, utamuumiza mwenzio, alizungumza rafiki yake mmoja wa Edi, kwa sababu alikuwa anamuonea huruma sana Doris. Achana naye, mpumbavu tu huyo. Lakini kumbuka mlikotoka Edi, kumbuka mlikotoka na Doris. Achana na mimi wewe, kama nampenda wewe simchukue. Maneno yale yalizidi kumuumiza sana Doris. Aliinuka pale chini akajifuta vumbi, maana bweni lilikuwa na vumbi kupita kiasi.
Sawa Edi, daima kumbuka kwamba sio kila king'acho ni dhahabu. Utanikumbuka Edi, alizungumza Doris kwa huzuni na kisha akaondoka. Nakukumbuke nani wewe? We boya tu, una lolote wewe? Edi alilopoka maneno yale huku akiwashangaa rafiki zake, kwani daima hawakujua kabisa kama Edi angemchukia Doris kiasi kile kutokana na mapenzi waliokuwa nayo. Ama kweli watu wanabadilika, alisema rafiki yake wa Edi na kisha kuondoka zake. Doris aliondoka zake mpaka bweni kwao, akachukua begi lake dogo, akaweka vitu vyake muhimu isipokuwa nguo za shule na madaftari, na baada ya kupaki vitu akachukua kanga na kuivaa na kisha kaenda bafuni kuoga. Alipooga na kujiandaa vizuri, alikaa kitandani kwake huku kila mara akitazama saa yake ya mkononi ambayo alipewa na Edi enzi za mapenzi yao. Alikuwa anatazama saa ile ambayo ilikuwa ni ukumbusho kwamba alipewa na Edi enzi za mapenzi yao. Ilikuwa ni saa nzuri sana ya dhahabu. Ikifika saa 12 jioni, lazima nitoroke. Lazima. Siwezi kabisa kuendelea kubaki hapa shuleni, Doris aliwaza akiwa kitandani kwake. Muda huwa unachelewa sana, hasa pale unaposubiri, na hivyo ndivyo ilikuwa kwa Doris. Muda haukuchelewa, ulifika. Kigiza kilipoanza tu, akachukua begi lake na kisha kutoka bwenini. Hakuwa amevaa nguo za shule, kwa hivyo haikuwa rahisi kabisa kugundua kama ni mwanafunzi wa pale. Taratibu akazipiga hatua ili atoroke shuleni pale, licha kwamba alisumbuliwa sana na maswali ya wanafunzi wenzake, lakini hakujali, ingawa alikuwa anawapa majibu ya uongo ya kuridhisha. Shule ya Mabango ilikuwa imezingirwa na miti mingi sana, kwa hivyo akapita katikati ya miti ili asionekane kirahisi, na alipokuwa anaendelea kutembea, ghafla kaona kitu mbele yake, akashtuka. Alishtuka Doris baada ya kuona kitu mbele yake akiwa katikati ya miti. Jioni tulivu ile, Edi na Doreen walikutana kwenye mti mmoja mzuri tulivu. Walikuwa wamekumbatiana kimahaba huku wakipeana denda za kutosha. Baby, nakupenda sana. Nakupenda sana mpenzi wangu, alizungumza Edi. Nakupenda pia Edi. Ila nini mpenzi? Sharti la kuwa na mimi ni kwamba hatuwezi kabisa kufanya mapenzi, alizungumza Doreen. Kwa nini? Tukifanya hivyo kuna kitu kitatokea kwako. Kwa hivyo sikushauri kabisa tufanye mapenzi. Doreen, mbona sikuelewi? Tutaishije kama wapenzi bila kufanya mapenzi? Najua, lakini wewe naomba univumilie tu. Ila bado nina bikira. Nataka nitoe bikira yako Doreen. Please. Huwezi kufanya mapenzi na mimi Edi. Lakini pia kuna sharti lingine mbali na hilo. Baby, hapa siwezi kuwa na wewe bila kufanya mapenzi. Siwezi. Halafu pia siwezi kukuacha. Au niamini? Alizungumza Edi akiwa amezidiwa na hamu ya mapenzi, na ilikuwa ni kazi ngumu sana kwake kujizuia. Mipango ya mazishi kwa ajili ya kumzika Mwalimu John ilikamilika. Ndugu alikuwa tayari wameshawasili kwa majonzi. Huzuni iliwatawala sana kwa sababu Mwalimu John alikuwa ndiye tegemezi katika familia yao kwa ujumla. John alikuwa ndiye tegemezi katika familia yao. Kelele za vilio vilitawala mtaa mzima aliyokuwa akiishi Mwalimu John. Kila mtu alisema lake juu ya msiba ule, lakini ukweli haukuweza kabisa kujulikana. Mke wa Mwalimu John alipoteza fahamu kila mara huku akijutia kitendo alichokuwa amemfanyia mumewe kwa kumpiga na upawa kichwani. Alijutia, lakini akajitahidi sana kutomwambia mtu yoyote, akihofia kukamatwa na kosa la mauaji. Nyuso za watu wote zilitia huruma sana kwa kuondokewa na Mwalimu John, kipenzi cha watu wengi. Walimu kutoka shule ya sekondari Mabango walikuwepo pale msibani wakimuaga mwalimu mwenzao. Jeneza la gharama lilitengenezwa. Mwili wa Mwalimu John ukawekwa ndani ya jeneza lile. Mke wa Mwalimu John alikuwa amini kabisa kama mume wake ndio anapelekwa kuzikwa. Alikuwa amini. Aliachia yowe kali lililowashtua wote pale msibani. Alikuwa analia tu muda wote. Rudi mume wangu, rudi, rudi penzi wangu, usife. Alikuwa analia mke wa Mwalimu John. Wazazi wake walikuwa wakigalagala chini kama wehu. Hawakujali vumbi lililokuwa limetapakaa ardhini kutokana na jua la kiangazi. Walikuwa wanalia wakigalagala tu maskini. Hatimaye jeneza lililokuwa limebeba mwili wa marehemu John likaingizwa kwenye gari kwa ajili ya kupelekwa makaburini, huku likisindikizwa na nyimbo za huzuni zilizokuwa zinapigwa msibani. Watu wote wakaelekea makaburini kwa sababu magari ya kutosha yalikuwa yamekodiwa kwa ajili ya kumsindikiza John katika safari yake ya mwisho. Mwalimu John alikuwa ndani ya jeneza akilia kwa sauti ili atolewe, kwani alikuwa hajafa. Alikuwa akilia ndani ya jeneza, lakini hakuna mtu yoyote aliyekuwa anasikia kilio cha Mwalimu John kabisa wala kuhisi. Hakuna. Ina maana wananizika mzima mzima, alijiuliza Mwalimu John, huku moyo wake ukiwa umezimia kwa kile ambacho alikuwa anakiona. Haiwezekani kabisa nizikwe mzima mzima. Hapana, haiwezekani. Mwalimu John alizungumza huku akijaribu kuinua mfuniko wa jeneza, lakini mwili wake ulikuwa bado mzito kama vile umegandishwa na barafu. Alishindwa Mwalimu John, alishindwa. Akiwa ndani ya jeneza lile, akasikia kicheko kikali sana kutoka kwa Dorini. Alisikia kicheka. Dorini, naomba nisamehe tafadhali, nisamehe Dorini, akajitetea Mwalimu John. Machozi yalizidi kumtoka kwa kasi sana Mwalimu John, na ndipo alipokumbuka kosa lake kwa Dorini. Mwalimu John alikumbuka ni nini alimfanyia Dorini. Zilikuwa ni wiki mbili tangu Dorini ahamie pale shuleni Mabango, na kutokana na uzuri na utanashati wa Mwalimu John, Dorini alivutiwa sana. Kwa hivyo akaamua kumwambia ukweli mwalimu wake kwamba alikuwa anampenda na anamhitaji kuwa naye kimapenzi. Mwalimu John alimtazama binti yule kwa jeuri sana na dharau, na kisha akamjibu, we mtoto ni mpumbavu sana wewe. Umezunguka huko kote ukaona utuletee umalaya wako hapa. Mbwa koko wewe, hebu niondoke hapa. Mwalimu John haunitaki. Unanitusi Mwalimu John, sasa nitakuonyesha kazi. Alizungumza Dorini kwa kujiamini na kisha kaondoka zake. Wakati Mwalimu John akiendelea na kumbukumbu zile, ghafla akahisi jeneza lake linanyanyuliwa tayari kwa kumweka kaburini. Alihisi kwamba watu wananyanyua jeneza tayari kwa kumzika. Doris alipokuwa akitembea, ghafla akazungukwa na chatu mkubwa sana kila upande. Alizungukwa na chatu. Doris alishtuka sana. Mapigo yake ya moyo yakamwendea kasi sana akiwa haelewi nini cha kufanya. Na kutokana na woga wa Doris, aliangusha chini mkoba wake aliokuwa ameubeba, lakini ghafla akakumbuka kitu. Alikumbuka kitu, akaokota mkoba wake kwa ujasiri sana kama vile hakujali chatu yule, na kisha akatamka maneno ambayo alikuwa anaelewa mwenyewe. Ghafla binivu, chatu yule akatoweka kimeujiza. Doris akaendelea na safari yake. Alitembea mwendo wa kama dakika 5 hivi. Hatimaye akafanikiwa kuiacha mipaka ya shule, akaingia barabara kuu ya kokoto ambayo ilizingirwa na miti mingi kila upande.
Akaendelea kupiga hatua moja baada ya nyingine kuelekea alikokusudia. Na safari ilikuwa ndefu sana na giza likazidi kuiteka dunia, lakini kulikuwa na mbalamwezi na Doris akazidi kujiamini barabarani. Doris alitembea taratibu baada ya kuchoka kutokana na mwendo mrefu. Hatimaye akafika kwenye kijito kidogo kilichotawaliwa na ukimya wa ajabu. Hakukuwa na sauti ya vyura wala wadudu katika mto ule. Palikuwa kumetulia mno, palikuwa kimya mno. Doris akavuta pumzi zake ndefu na kuzishusha taratibu sana, na kisha akaketi pembeni ya kijito kile kimya. Alikaa karibia robo saa nzima. Alikaa zaidi ya dakika 15. Akiwa ameinamisha kichwa chake, na ghafla kasikia kishindo kizito ambacho kilimshitua mwanzoni. Eddie aliendelea kumng'ang'aniza Doreen wafanye mapenzi, lakini Doreen aliendelea na msimamo wake ule ule kwamba hawezi kabisa kufanya mapenzi. Alikuwa anakataa kwamba hawezi kufanya mapenzi. Aliendelea na msimamo. Doreen, tafadhali mpenzi, tafadhali. Siwezi Eddie, siwezi. Hapana Doreen, kama ni hivyo niruhusu niwe na msichana mwingine basi. Kwa hilo usije kuthubutu kabisa, maana unahatarisha maisha yako. Ole wako. Kivipi? Uelewa hivyo tu. Ukiwa na mwanamke mwingine unahatarisha maisha yako. Eddie alishtuka kidogo, lakini akaachana na mawazo hayo, akaendelea kumbembeleza Doreen. Doreen aliendelea kukataa kata kata, ingawa naye pia alitamani sana kufanya mapenzi na Eddie, lakini kuna kitu alikumbuka kikamtia hofu na akazidi kumkatalia. Uvumilivu kamshinda kabisa Eddie, akajikuta anamtoa sketi Doreen huku naye akashusha suruali yake. Alidhaminia kufanya mapenzi kwa lazima na Doreen, akamshusha sketi kwa lazima, naye pia akatoa suruali yake. Akambwaga chini Doreen na kutaka afanye naye mapenzi, lakini kabla hajafanya chochote, Eddie aliachia yowe kali sana pale. Vijana wanne wenye nguvu walinyanyua jeneza lililokuwemo Mwalimu John na kisha taratibu wakapiga hatua kuelekea kwenye nyumba yenye pembe nne na kina kirefu kiasi aliyokuwa ametengenezewa Mwalimu John. Sauti za vilio zilizidi kutia simanzi katika eneo lile la makaburi. Sauti za vilio zilizidi kutia simanzi katika eneo lile la makaburi. Na nyimbo za huzuni pia ziliweza kutawala katika eneo lile, huku kila mmoja akisikitika moyoni mwake. Ndani ya jeneza lile, Mwalimu John alikuwa akihangaika sana kuwaita vijana wale ili wasimzike, lakini katu hakuweza kabisa kusikia. Alikuwa anahangaika kuita kwamba yeye ni mzima hajafa, nakumbuka kwamba yuko ndani ya jeneza, lakini hakuweza kusikia mtu yoyote. Alizidi kupiga kelele za kuomba msaada, lakini ikabaki kuwa kazi bure. Sauti iliyojaa huzuni kuu ya mkewe Mona Lisa ilizidi kupenya vyema masikioni mwake, na hali ile ilizidi kumtia simanzi mwalimu yule ambaye kwa sasa alikuwa amekata tamaa kabisa ya kuishi. Da, kweli Doreen hafai, alijisemea Mwalimu John huku machozi yakimtiririka kwa kasi, kwa sababu alikuwa bado haamini kwamba kama kweli anazikwa akiwa bado mzima. Vijana wale wakalishusha jeneza lile lenye mapambo ya kupendeza ndani ya kaburi na kisha wakatulia kidogo ili mchungaji aweze kutupia neno la mwisho. Mchungaji alichukua udongo kidogo na kusogelea vyema kwenye shimo lililowekwa Mwalimu John na kisha kaanza kuzungumza. Uliumba kwa mavumbi, hakika utarudi kwa mavumbi. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Mchungaji alisema maneno hayo kwa huzuni na kisha kaumwaga kaburini udongo ule uliokuwa ameushika mkononi. Mwalimu John aliyasikia vyema maneno hayo yaliyomchoma moyoni mwake kama mkuki wenye sumu. Alikuwa anasikia kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea.
Hakika Mwalimu John alikiri kwamba kweli duniani kuna watu na viatu. Doreen alikuwa ni kiatu chakavu kisichovaa kuvaliwa kabisa kabisa hata na kichaa. Vijana walishika vyema sepetu zao ili waweze kutupa udongo kaburini na kumzika Mwalimu John. Lakini kabla hawajaanza kutupa udongo, kilizuka kimbunga kikali cha ghafla kilichofanya watu wapoteane. Kilizuka kimbunga kilichofanya watu wapotee, na jeneza likafunguka, na ghafla Mwalimu John akainuka kutoka kwenye ile jeneza. Eddie aliachia yowe kali sana ambalo lilijirudia mara kadhaa. Yowe lile lilitokana na maumivu makali sana aliyokuwa ameyapata kwenye sehemu zake za siri. Alikuwa amepata maumivu kwenye sehemu zake za siri. Nakumbuka kwamba alikuwa anajaribu kumfanyisha mapenzi kwa lazima Doreen. Maumivu yalikuwa ni makali sana, kwa hivyo alianguka chini na kisha kupoteza fahamu kabisa. Wakati ule Doreen alikuwa amebadilika sura na kuwa sura kama sura ya paka. Kucha zilimtoka kama za chui anayekabiliana na hatari. Kichwa chake kilikuwa na mapembe marefu, kwa hivyo akawa na umbile la kutisha sana ambalo hakuna kiumbe wa kawaida angeweza kustahimili kumtazama hata kwa nusu sekunde. Licha kwamba Doreen alikuwa kwenye umbile lile la kutisha, lakini Doreen alionekana kuwa ni mnyonge sana. Machozi ya damu yalikuwa yakimshuka taratibu kwenye mapaji yake, na akamsogelea Eddie, akakaa karibu yake na akaanza kumgusa taratibu mwilini mwake, huku akiwa amebadilika na kuwa kiumbe wa ajabu. Doreen alimsogelea Eddie na kuanza kumgusa mwili wake. Eddie mpenzi wangu, nakupenda sana, nakupenda. Naomba nisamehe kwa kilichotokea. Naomba nisamehe Eddie. Alikuwa kusudio langu kabisa, lakini wewe ndio umenilazimisha iwe hivi. Nakupenda sana Eddie, na nakuahidi kukupenda katika maisha yangu yote. Alisikika Doreen akiongea kwa huzuni, lakini sauti yake ilikuwa ni nzito ya kutisha iliyoambatana na mwangwi mkali. Sauti yake ilikuwa ni nzito, lakini ya kuwa Doreen yule ambaye watu wengi walimzoea. Alikuwa ni kiumbe wa ajabu sana. Machozi yakawa hayamkauki kabisa kwa kitendo alichomfanyia Eddie. Doreen alikuwa analia, alikuwa analia machozi ya damu. Akampandisha Eddie suruali yake na kisha katulia kimya akamsubiri azinduke. Doreen alitulia akimsubiri Eddie azinduke kwa sababu alikuwa amezimia mahali pale. Lilipita lisaa lizima na ndipo Eddie akapiga chafya ya kwanza. Doreen alimtazama Eddie kwa huzuni na huruma nyingi sana, lakini Eddie hakufumbua macho. Baada ya dakika kama 15, Eddie akapiga chafya mbili mfululizo na kisha akayafumbua macho yake taratibu na hakuweza kabisa kuona chochote kutokana na giza nene lililokuwa limezingira kila upande. Eddie aliogopa, aliogopa Eddie, akataka kukimbia, lakini mwili wake ulikuwa ni mchovu sana kama mtu aliyekuwa amefanya kazi ngumu kupita kiasi. Alishangaa sana. Alishangaa kujikuta katika hali ile. Alikuwa ni mzito, hakuweza hata kunyanyua mguu wake ili aweze kukimbia. Eddie mpenzi. Sauti ya Doreen ilimshtua Eddie na kumfanya ajue kuwa hayupo peke yake mahali pale. Aligeuka na akamwona Doreen kwa mbali, kwa sababu giza lilikuwa linamzuia asionekane vizuri. Kumbukumbu zilimrudia Eddie kichwani, akaikumbuka ile sura ya kutisha Doreen alomwona nayo kabla ya kupoteza fahamu. Aliikumbuka ile sura. Toka, usiniguse. Usiniguse, usiniguse Doreen. Tena ushindwe. Aliropoka Eddie huku akikimbia bila kuelewa nguvu zimetoka wapi. Alianza kukimbia tu. Eddie alianza kukimbia kwa sababu hakutaka kuamini kabisa kama Doreen alikuwa na uwezo wa kujigeuza na kuwa kiumbe wa ajabu. Eddie, Eddie, Doreen alimuita Eddie.
Lakini Eddie alikuwa tayari ameshakimbia. Alikuwa ameshakimbia. Oh shit, alisema Dorin bila kuelewa cha kufanya. Akasimama kwa muda na kisha kaamua kuondoka zake eneo lile. Eddie alifika bwenini kwao, akakuta mlango umefungwa kwa sababu wenzake walikuwa darasani kwa vipindi vya usiku. Alikuta milango imefungwa, akasunya tu kwa hasira huku akiwa ameegamia mlango akiwa ameshika kufuli. Lakini ghafla wazo likamjia, akaamua kwenda mlango wa dharura na kuingia bwenini. Aliingia bwenini kwa kutumia mlango wa dharura kwa sababu milango ya kawaida ilikuwa imefungwa. Woga ulimjia, lakini hakuweza kabisa kwenda darasani. Akaamua kulala na kujifunika blanketi gubi gubi. Akaamua kulala na usingizi ukampitia Eddie mpaka asubuhi. Eddie, vipi, mbona umelala sana? Jana ulikula mzigo kwa kasi sana nini? Alitania Jackson, rafiki yake kipenzi wa Eddie, mara baada ya kuamsha Eddie. Ah, vipi kumekucha? Alizungumza Eddie kwa sauti ya uchovu. Da, Eddie, yale mambo hayataki papara bwana, hebu amka. Rafiki yake Jackson alicheka na kisha akamfuna blanketi Eddie. Eddie akajivutavuta na kisha kaamka na kwenda bafuni kuoga. Alipofika bafuni aliwakuta wanafunzi wenzake wengi wakiwa wanaoga, na bila wasiwasi wowote Eddie alivua nguo zake na kuanza kuoga pia. Ghafla wanafunzi wenzake wakabaki kumshangaa Eddie. Wakabaki wanamshangaa. Wakaanza kujikonyeza kisha wakaanza kumtazama Eddie kwa wizi. Walikuwa wanamshangaa Eddie. Baada ya kuvua nguo tu wakaanza kumshangaa. Eddie hakujua kabisa nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Hakujua. Akaendelea kuoga kwa kujiachia sana. Wanafunzi wale wa Mbeya hawakukomea pale, bali walitoka nje na kuwaita wenzao ambao pia waliingia mle bafuni, wakajifanya wananawa uso, lakini kumbe alikuwa anazuga tu. Lengo lilikuwa ni kumtazama Eddie. Walikuwa wanamtazama Eddie katika mwili wake, walikuwa wanashangaa tu. Doris alishtushwa na kishindo pale mtoni, akageuka kutazama nyuma. Hakuamini kabisa macho yake, kwa sababu alimuona mtu mrefu sana akiwa amesimama nyuma yake. Aliona mtu mrefu amesimama nyuma yake. Alishangaa sana Doris. Doris aliogopa sana. Doris akaanza kutetemeka. Aliogopa sana Doris. Unafanya nini hapa? Lile jitu refu likamuuliza Doris kwa ukali. Napumzika, nimechoka. Doris alijibu kwa kutetemeka. Doris alijibu kwa kutetemeka. Unapumzika? Umetoka wapi na unaenda wapi? Nimetoka Mabango na naenda mjini. Kwa nini ukae hapa? Hii ni ardhi yetu. Kwa nini umekaa hapa? Kwa nini umekaa hapa? Na muda huu ni sherehe yetu, umetusumbua. Kwa hivyo utakuwa kitoweo chetu. Lilisema jitu lile. Doris alitetemeka kupita kiasi. Jitu lile likamsogelea na kumshika mkono na kisha wakatoweka. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya simulizi hii nzuri iitwayo Mwanafunzi Mchawi. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi usikose kabisa kuungana nami katika sehemu ijayo ndani ya Mwanafunzi Mchawi.